Amekuwa mtoto sasa, vile anavyolelewa, ikiwa baba amemkataa, wewe mzazi umepata naye tabu peke yako. Sasa anavyokuwa, yale mazingira aliyokawa unamfanya yani anayaona ndio yanayefanya kuwa mazito, asikujali hata na wewe uliokipata tabu. Maana mwanamke sasa hivi wana tabu. Maana sasa hivi mtu ambaye amezaa mtoto ndani ya ndoa ni 1 kwa 10. Hiyo nina uhakika 1 kwa 10 ndio wamezaa ndani ya ndoa, lakini wengi wamezaa hivyo bila nani wazazi. Sasa tabu ile inavyokuwa inaendelea, ndio maana wale vijana wakikua wanaenda kivyao, hawamjali yule mzazi. Tena mwingine anaweza kageuka akakwambia nitafutie babangu, anakwambia mimi nitafute baba unionyeshe, kwa nini sina baba? Ala, babako alikukataa. Sasa mimi nifanyie jukumu gani? Na ningeitoa ile mimba wewe ungekuwepo. Usiponishukuru mimi unataka kufanyaje? Kwa sababu mimi ndio niliyofanya kazi hiyo, nikakulea mimba peke yangu mpaka kukuzaa, nikakulea mpaka ukakua. Sasa hivi unanidai eti nikuonyeshe babangu, nitampata wapi? Tabu niliyopata nimpelekee kwa babako, alafu iweje?
Swala la utandawazi. Nakumbuka wakati mimi nasoma nilianzia kufanya kazi kwenye ushirika. Katika kipindi hicho nafanya kazi kwenye ushirika, nilikuwa siruhusiwi kununua kitu ambacho kinakuwa ni zaidi ya baba. Hasa hasa nilitarajia ninunue baisikeli. Nilikuwa na uwezo wa kutaka kununua baisikeli, lakini nilishindwa kununua baisikeli. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu baba alikuwa hana uwezo. Cha kwanza nilianza kununulia baba baisikeli, baadaye nikajinunulia mwenyewe. Hiyo ilikuwa ni moja ya heshima kwa wakati ule. Kingine kinachochangia kwa sasa ninapozungumzia swala la utandawazi, vijana walio wengi sana sana kwenye mambo ya teknolojia, hasa simu. Simu zinaharibu vijana sana, zinaharibu vijana. Vijana walio wengi wanaiga matendo ambayo sio asili yetu kama Watanzania. Lakini Watanzania mara nyingi, Watanzania wale ukitafuta umri ule mkubwa mkubwa, mara nyingi hata kama akiwa na mjomba wake, akiwa na mzazi wake, akiwa na nani, anamheshimu vizuri sana. Ninachoshauri, ushauri wangu ni kwamba katika kuoa, hakikisha kwamba mwanamke unayemuoa mmekubaliana kwa kweli, isiwe mwanzo wa kuoa maana yake wewe unafanya ndoa kama mchezo. Ndoa sio kitu cha mchezo. Oa mwanamke na ukianza kuzaa naye hakikisha kwamba mkipata watoto mnawalea kwa pamoja hadi Mungu awachukue.
Mzee ukisema nataka kule, unapigwa chenga. Inawezekana ukaambiwa hii si nyumba yangu mimi, na yule wakati mwingine unaweza kuambiwa huyu mimi simjui, inawezekana kabisa. Kwa hiyo hii yote hii inatokana na kuiga vitu vya nje. Kwa hiyo ushauri wangu, na kama watoto wengi kwa wote wanasikia, tafadhali tujali chetu, tuache kutazama nje, tuache kusikiliza mambo ya nje. Yapo mazuri nje, lakini kuna mengi mabaya tofauti na sisi tulivyokuwa.
Kwa jina naitwa Yusuf Mikdad Nangonga, ni mkazi wa Kitangari. Na wazazi wathaminiwi kwa sababu muda wao umekwisha na wamezeeka. Hiyo ni athari kubwa. Sasa kadri unavyowajulisha wakae pamoja wazazi wao, athari yao kwamba sisi tunalogwa na tunateswa. Kwa hiyo wazee hawana thamani, lakini thamani ya wazee kule kulelewa kwao mpaka kufikia umri wa kupata mapato, mpaka kufikia hali kama wakapata elimu, hilo hawalijui. Sasa njia ya kurudisha ni ushirikiano baina ya serikali na elimu. Vitu hivi viwili vikiwa kwa pamoja, vitu hivi vinaweza kwenda sawa. Lakini sasa serikali na elimu, vitu hivi vimekimbiana kidogo, kwa sababu maadili yamekimbiana kutokana na mfumo wa maisha.
Kwa jina naitwa Rukia Chiwile. Lakini kingine kinachosababisha ni mahusiano. Utakuta mwanaume ana mwanamke, yupo na mahusiano na mwanamke, yule mwanamke anaweza akasababisha hata huyu mwanaume amdharau mzazi wake. Na kwa mwanamke anaweza akasababishiwa na mumewe. Ukiwa kwenye mahusiano kuna ile vuta ni kuvute, kwa hiyo unajikuta tu unaisahau familia yako. Lakini kitu kingine kipo kwa upande wa wazazi, kwa sababu kwenye jamii unaweza ukakuta mtoto mwingine anamdharau mzazi wake. Ukimfuata, ukimuuliza, anakuambia mimi mzee wangu huyo alivyokuwa kijana alikuwa tu busy na wanawake, mama aliniambia.
Kwa hiyo mtoto anakuwa anatengeneza bifu tangia akiwa utotoni. Ushauri wangu, sisi sio wahukumu, anayehukumu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama mzazi amekosea, wewe ni mtoto, upo tu mchango aliutoa huo huo mdogo huo. Kwa hiyo wewe lazima tu mjali mzazi wako. Lakini ukija kwenye mahusiano, yani mahusiano yasiyo sababu ya kukufanya wewe uwadharau wazazi wako. Kwa hiyo kile unachokitengeneza sasa hivi, kumbuka kilitokana na mzazi wako. Usingefika hapo bila nani? Mzazi.
Mimi naitwa Hamisi Ibrahimu Saidi, naishi Tandahimba. Sisi tumezaliwa kama watoto au kama vijana sasa hivi, lakini tumetokea kwenye utoto. Maana yake kwamba tumefunzwa namna ya kuishi na wazazi wetu mpaka tunafikia hatua ya kujitambua. Ina maana wazazi wetu sisi wametulea. Kwa hiyo kama umefikia hatua ya kutafuta maisha kwa njia yoyote ile, aidha kwenda kwenye kilimo nje na maeneo yenu husika, ama kwa njia ile ya kuajiriwa na serikali, ukakosa kukumbuka wazazi wako, hiyo ni kukosa maadili. Na hii inaweza ikasababisha pia wazazi kujikata tamaa na kutokuwa karibu na watoto wao.